Mungu anakuamini sana kiasi ambacho amekuweka katikati ya majitu kwa namna ambayo anajua huwezi kumwangusha hata siku moja. Ana uhakika ya kwamba huwezi ukakata tamaa. Ana uhakika ya kwamba ndani yako alishakupa uwezo wa kushinda hayo majitu unayoyaona kabla hajakuonesha, kabla hajatokeza kukupinga. Hayo majitu tayari Mungu alishajua ya kwamba yapo na alishakupa uwezo ndani yako wa kuweza kuyashinda. Wako wapi mnaonielewa asubuhi ya leo? Mwambie jirani yako Mungu anajua yapo. Mwambie kwa nguvu kabisa, mwambie Mungu anajua yapo na anakuamini sana kwamba hautamwangusha. Wangapi wanaoelewa asubuhi? Nini nataka kuongea hapa kabla hatujafika mbali sana, taratibu kabisa. Nataka nikuambie ya kwamba mahali ambapo umekutana na majitu ni mahali sahihi sana kwenye maisha yako. Mahali ambapo umekutana na majitu ambayo yanakupa changamoto kubwa, na kuna wengine tunatembea na hofu ya majitu, lakini mimi nataka nikuambie asubuhi ya leo ya kwamba Mungu ameweka uwezo ndani yako. Wewe ni mkubwa kuliko hayo majitu unayoyaona. Wewe ni mkubwa kuliko hayo majitu ambayo unayaona mbele yako. Sijui majitu ulionayo mbele yako ni ya namna gani. Sijui ni kwenye kazi yako, sijui ni kwenye ndoa yako, sijui ni kwenye ofisi yako au biashara zako, lakini kama unayaona majitu na Mungu ameruhusu ukae hapo na majitu yapo, basi ujue anakuamini na wewe ni mkubwa kuliko hayo majitu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wasijaribu kukutishia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuwepo wanefili, wanakuwepo majitu ambao kazi yao ni kupambana na wengine wasisogee, kupambana na kuhakikisha ya kwamba yule mtu mmoja haendi kiwango ambacho Mungu amekikusudia. Wanakaa kinyume na wewe, kupambana na wewe, kuhakikisha ya kwamba usogei. Unapotaka kufanya kitu fulani, unaona tu wanainuka kinyume chako. Unapotaka kusonga mbele, wanainuka kinyume chako. Wengine wanakuwa ni watu wenye nguvu, wengine wanaweza wakasimama wakaongea sauti yako hata isisikike. Lakini ninachotaka nikwambie ni kwamba sauti ya Mungu wako ikisikika, yeye ndiye msemaji wa mwisho katika maisha yako na sio mwanadamu. Wapendwa, haleluya. Wanakaa mahali, wanaanza kukuandikia hata mambo ya uongo, kukuwekea hata vigingi mbele yako. Wanaweza wakaandika hata barua za kutosha kwa ajili ya kuvuruga tu usikae Kanaani yako kama jinsi Mungu alivyokukusudia. Asubuhi ya leo tunalo neno la Bwana ya kwamba majitu unayeyaona huko Kanaani ni chakula kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu mtazame jirani yako, mwambie ni chakula.